Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Fahamu historia fupi ya Millard Ayo. Millard Alfred Ayo alizaliwa Arusha Januari 26 akiwa ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wanne ya Afrael Ayo ambaye ni Mmeru wa Tengeru, pia ni mfanyabiashara. Mama yake alifahamika au anafahamika kwa jina la Mary Ayo, ni mwalimu. Baada ya mama yake mzazi kuona uharaka wa uelewa wa Millard, alimwanzisha shule akiwa mdogo sana na hatimaye kumaliza elimu ya msingi akiwa na miaka 12 tu. Akamaliza form 4 akiwa na miaka 16 mnamo mwaka 2002. Sehemu zote hizo yeye ndiye alikuwa mdogo kuliko wote darasani, yani kuanzia primary school ambapo alipata kusomea Patandi Primary School Tengeru, Akeru Secondary School na Mbezi Beach High School. Wakati akisubiri majibu, Millard alijiunga na Arusha College of Electronics na kusomea ufundi wa kutengeneza satellite dish, TV decks na radio, masomo ambayo aliyamaliza na alisoma kwa sababu ilikuwa ni kazi ya pili aliyoipenda. Baada ya hapo, mama yake mzazi alishawishiwa na marafiki zake ili Millard arudishwe shule kuendelea na masomo ya sekondari, kitu ambacho alikikubali, lakini hakikuwa na mapokezi mazuri kwa Millard kwa sababu yeye alihitaji kufanya kitu kingine kwa wakati ule. Mambo yalibadilika pale anko wake aitwaye Gabriel aliyekuwa Marekani aliporudi Tanzania na kumshawishi mama Millard amwache mtoto afanye kile anachokitaka na anachokipenda. Hapo ndipo Millard alipata nafasi ya kwenda kujiunga na East Africa Training Institute kusomea utangazaji na uandishi wa habari mnamo mwaka 2004. Baada ya mwaka mmoja, Millard alijiunga na TV Zanzibar kwa muda wa miezi 5 na akarejea Dar es Salaam Aprili 2005 kutafuta kazi baada ya hali kuwa ngumu kwenye familia na kukosa pesa kwa ajili ya kujiendeleza na masomo. Alifanikiwa kupata kazi Mei 23 mwaka 2005 kwenye kituo cha Wapo Radio 98.0 ambayo aliambiwa hatolipwa kwa sababu kanisa lililokuwa linamiliki radio hiyo halina pesa, ila kwa sababu alikuwa na njaa ya maisha na kazi ilibidi afanye kama ameajiriwa. Kazi ilikuwa Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi, huku kazi yake kubwa aliyopangiwa ni kukusanya habari za bei za bidhaa na hali ya usafi kwenye masoko Dar es Salaam. Pia kwenda kitengo cha Muhimbili Hospital kuchukua habari za majeruhi na vifo vya ajali mbalimbali. Kutokana na jitihada hizo, Millard alianza kulipwa shilingi 5,000 kwa wiki. Mwezi wa pili baada ya kazi hiyo akawa na mshahara wa 20,000 kwa mwezi, mshahara ambao uliongezeka na kufikia 20,000 kwa mwezi kwenye mwaka wa tatu na mwisho wa mwaka akiwa Wapo Radio bado. Baada ya hapo Millard alijiunga na ITV Radio 1 pia kwa mwaka 2008 ambako alisikika kwenye vipindi mbalimbali, lakini kama Milazo 101 na habari za michezo ITV ndio vilimpa umaarufu mpaka Novemba 2010 alipojiunga na Clouds FM na Clouds TV na kuanza kusikika kwenye kipindi cha Amplifier mnamo Disemba 6, 2010 na baadaye kukubaliwa na Clouds FM Top 20 Juni 2013. Mpaka sasa Millard Ayo ni mmiliki wa tuzo 4 ikiwemo mtangazaji bora 2006 kutoka Tanzania Radio Awards, website bora 2012 kutoka Vodacom Tanzania, na Africa Stars, na moja ni ya heshima akiwa mwandishi pekee kutunukiwa kutoka kwenye familia ya marehemu mwigizaji Steven Kanumba. Kipindi cha Amplifier pamoja na website yake ya millardayo.com ndio vilivyofanya ukubwa wa jina lake kuongezeka. Kitu ambacho watu wengi hawakifahamu, kipaji cha Millard Ayo kilionekana kwanza na aliyekuwa mtangazaji wa TBC Joseph Msami, ambaye kwa wakati huo ndio aliona uwezo wa Millard na kumshawishi bosi wa Wapo Radio kutoka Arusha kutoa ruhusa ya Millard kuingizwa studio kwa mtangazaji na sio tena reporter. Mtu wa pili ambaye ndio alizidi kumnyanyua Millard kutangaza ni Godwin Gondwe, ambaye alimuona Millard toka akiwa Wapo Radio kwanza, ndio alikuwa mtu wa kwanza kumpa Millard dili la kurekodi tangazo la radio la bei kubwa mnamo mwaka 2007. Toka ameanza utangazaji lilikuwa la 150,000 za Kitanzania, na ndiyo ilikuwa pesa kubwa kwa Millard Ayo kuwahi kulipwa kwa kazi ya mikono yake toka azaliwe, na ni pesa kubwa kuliko hata mshahara wake wa mwezi wakati huo ambao ulikuwa ni shilingi 60,000. Shukrani za pekee kwa Reginald Mengi, Joyce Muhavile, Julius Nyaisanga, Deogratias Royunga, Abdalla Mwaipaja na Isaac Gamba ambao walikuwa kama wazazi au marafiki wakati Millard akiwa ITV. Pamoja na kwamba kwa sasa hayupo ITV, lakini urafiki wao haujaisha na Millard amekuwa balozi wao mzuri. Watu wengine waliomfikisha Millard hapo alipo kwa kiasi kikubwa ni Gardner G Habash, ambaye wakati Millard akiwa Wapo Radio alimsaidia sana kumpa nafasi ya kusikilizwa Clouds FM, ambako alipata kazi ya kuanza na kipindi cha gospel, lakini wiki hiyo hiyo ndiyo akaitwa ITV. Ruben Ndege naye alicheza kwenye uwanja mkubwa zaidi kumsuka Millard Ayo alipojiunga na Clouds FM, na alijaribu sana kumshawishi Millard kujiunga nao wakati akiwa Radio 1. Kiukweli siku zote amekuwa msaada mkubwa wakati wote na sapota mkubwa kwa Millard. Sebastian Maganga ambaye ni mkuu wa vipindi Clouds FM amekuwa msaada mkubwa sana kwa Millard Ayo, mshauri na hata ndugu ambaye ni msikilizaji mzuri sana pale Millard anapozungumza naye, na ndiyo aliyopendekeza Millard kuchukuliwa Radio 1 wakati huo. Ruge Mutahaba amekuwa bosi, kaka, mshikaji na mshauri wakati wote kwa Millard Ayo kwa kiasi kikubwa, pamoja na kwamba alitoa idhini ya Millard kujiunga na familia aliyokuwa anaipenda kwa zaidi ya miaka 10. Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Millard. Kuna vitu vingi Millard alikuwa anasema hawezi, lakini Ruge amempa neno na kumpa nguvu kwamba anaweza, na ndiyo mafanikio ya Millard yameanzia kuonekana hapo. Big Boss Joseph Kusaga ambaye ndiyo MD wa Clouds FM naye amekuwa mshikaji, bosi na kaka kwa Millard Ayo. Nguvu ya neno lake kwamba I am proud of you pekee ndiyo ilimpa Millard Ayo nguvu kubwa ya kujituma zaidi na kutumia sana kadhaa kuandaa vipindi vyake siku zote na kujituma zaidi katika uandishi wa habari.